Yesu asifiwe. Haleluya. Na nitaomba tumshukuru Mungu pamoja. Biblia inasema kiungo kimoja kikiinuliwa vyote huinuliwa navyo. Nashukuru leo tunasikia matendo makuu ya Mungu, na tutaanza na sadaka tu ya kumshukuru Mungu. Tuungane pamoja tumshukuru Mungu, wale watendewa pamoja na wengine tu. Kuna ile tunasema kujiunganisha, Kumbuka wakati nimemshukuru Mungu kwa ajili ya gari hapa, kuna mtoto wangu mmoja anaishi Muriet, alikuja na mke wake na yeye alitoa sadaka ndani ya ushuhuda ule na shukurani ile, na ndani ya ile wiki alipata gari, nafikiri mnakumbuka, na akaleta ile gari tukamshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka tutoe sadaka, tumwamini Mungu, tujiunganishe na shuhuda hizi. Maana yake kuanzia Jumapili ijayo na wengine pia hapa muunganisho kwenye ushuhuda. Sema amen. Wangapi wanaamini hilo? Haleluya. Ashika sadaka tu ya kumshukuru Mungu. Elizabeth utakuja utaimba hapa wimbo ule, alafu tutatolea Mungu. Ametenda. Hebu tumshukuru. Kuna wale watoto wamefaulu kwenye eneo la mtihani, haikuwa rahisi, lakini Mungu amefanya. Haya, umesikia kampuni, Mungu amefanya. Huu ni mlango mzuri hapa. Wote wale wenye maono ya kampuni zitakuwa tu. Kevin ni mwana kampuni, Mlai ana mradi naye ameanza. Hawa ni matajiri tunaowatazamia wakubwa. Haleluya, Yesu asifiwe. Sasa nikisema matajiri hamsemi amen. No, sasa nimetaja Mlai na Kevin. Haleluya. Nyote mweze kujimiliki, kujitawala. Ndio somo la ufalme hili. Haleluya. Shika sadaka hiyo ya shukurani, tumshukuru Mungu pamoja na ujiunganishe na shuhuda hizi, na Mungu akakamilisha kitu kwako. Kuna watu wamepona, jiunganishe na uponyaji. Kuna watu wamefungua kampuni, jiunganishe. Kuna watu wamesema habari ya elimu, jiunganishe na hiyo elimu. Hebu simama na hiyo sadaka yako na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, unastahili sifa, Mungu unatosha, lihimidiwe litukuzwe jina lako. Tumeshika dhabihu hizi, e Bwana, watoto wako tunaamini, tumejiunganisha na kazi njema ambayo umeifanya katikati yetu. Kiungo kimoja kikitukuzwa, tunatukuzwa pamoja nacho. Hebu sema, e Bwana Yesu, hii sadaka ni shukurani yangu, ninaungana na walioshukuru, hata yale ambayo bado hayajatendeka kwangu, ninajiunganisha na wale waliotendewa, ninajiunganisha kwenye kutendewa kwa sadaka hii. Ee Bwana, uliyetenda kwa wengine ukanikumbuka na mimi, iwe ufunguo kufungua yaliyofungwa yakafunguliwe katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Tunakushukuru Yesu, maana umetenda tangu sasa, na kila mwenye pumzi aseme amina kubwa. Karibu.
Nawezaje kunyamaza wakati umefanya namna hii? Sijaona namna hii. Nawezaje kunyamaza? Kunyamaza wakati umefanya namna hii? Sijaona namna hii. Nawezaje kutulia? Wezaje kutulia wakati umefanya, wakati umefanya Yesu, namna hii sijaona, sijaona namna hii.
Asifiwe.
Amen.
Basi karibu mchungaji kutoka Songwe. Tulikuwa naye Tabora, tumekuwa pia na mchungaji wa Meru Tabora, Wamekuwa baraka. Haleluya.
Amen.
Kwa na yeye ni vyema pia kusalimia. Mpe maiki atusalimie.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Kwa wale wasionifahamu kwa jina, naitwa Mama Betheli, ni mchungaji ambaye Mungu ameniweka katika mkoa wa Songwe kwenye mji wa Mlowo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu pia. Ngoja nishukuru kwa sababu nilikuwa natamani. Namshukuru Mungu kwa sababu kwenye mkutano wa Tabora tumemuona Mungu kwa viwango vikubwa. Mungu ameponya, Mungu ameokoa. Ni kweli vita vilikuwa vikali, lakini Mungu alikuwa upande wetu, hakutuacha wala hakutupungukia. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Baba Askofu, amefanyika baraka kubwa katika mkutano ule. Mungu wa mbinguni akubariki baba. Amen.
Piga makofi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nibadilishe neno, lakini si shuhuda imetosha. Si shuhuda imetosha, tuende nyumbani. Salimia jirani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutalishwa neno kidogo alafu tuendelee. Mwambie mwenzako karibu tule.
Karibu tule.
Mwambie karibu tule.
Karibu tule.
Amen. Zoezi hilo la uandikishaji tutalifanya na kwa hakika tutafanya Jumapili ijayo, hilo tumeliacha, na mambo ya fellowship yote yatakuwa Jumapili ijayo. Ila baada ya ibada, wanawake, nitaongea kidogo na mchungaji wetu kutoka Songwe, maneno machache tu ya kuwajenga. Utu uzima ni dawa, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni mwanamke, basi nimemwambia kidogo azungumze na wewe machache.
Amen.
Ninamfahamu miaka 70 na sio mchezo, na bado anamtumikia Mungu.
Amen.
Sio mchezo. Wale wanywa gongo hawana hii. Wameshachanganyikiwa, wanaongea vichaa vichaa. Kwa hiyo hebu mtukuze Yesu kwa ajili ya uzee wake, unaisha vizuri.
Amen.
Naomba basi nianze na neno hili. Tulikuwa tunaangalia juu ya ufalme kama utawala wa Mungu, na tukajifunza ufalme una wafalme ndani. Kwa hiyo huu ufalme ni serikali ya Mungu, na hii serikali iliyoko duniani ina wafalme ndani yake ambao ni mimi na wewe. Lakini nikasema, kwa nini unapigwa vita? Vita ulionayo wewe, vita ilionalo kanisa, ni kwa sababu ya utawala na ufalme tulionao. Kila aliyeokoka kwa mujibu wa Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, kila aliyeokoka ni mfalme na kuhani.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliwakomboa Waisraeli, aliwakomboa kwenye Kutoka 19 mstari wa 6, aliwakomboa ili awafanye kuwa wafalme na makuhani. Kwa hiyo wana kazi ya kutawala. Alikuwa anakomboa wafalme wake walionaswa utumwani. Akaja kwenye Petro wa kwanza 2:9 akasema ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Maana yake na sisi alikuja kutukomboa. Yaani sikia mtu wa Mungu, hujaja tu kukombolewa usamehewe tu dhambi, hujaja tu kukombolewa ili uende mbinguni, umekuja kukombolewa utawala wako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Okay, Mathayo 6:9 anasema ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake ufalme ukija hapa duniani, kanisa ndilo ufalme hapa, linatawala na Yesu Kristo.
Na mapenzi ya Mungu yanatimizwa duniani kama huko mbinguni. Sikia, nimeamua kwamba iwe iwavyo, ni lazima niudhihirishe ufalme. Haleluya.
Amen.
Yaani tuweke kabisa bendera ya God's Kingdom. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ajulikane.
Amen.
Tunatawala. Sema mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Sema mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Nitaendelea kutawala.
Nitaendelea kutawala.
Ndugu yangu, hiyo kampuni sio tu iishie kampuni. Sasa ifike mahali ufungue na benki kabisa.
Amen.
Si utawala?
Amen.
Au kwa sababu nimesema ya fulani, piga makofi na wewe ili upokee.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuona wafalme wanatembea Yerusalemu.
Amen.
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 Walio tayari kuwa wafalme, kusimama kwenye ufalme Yerusalemu, pigeni makofi ya juu ya nguvu kabisa.
Hallelujah.
Hajatuokoa tuwe watumwa. Ndio maana nasema hamkupokea roho ya utumwa, bali roho ya uhuru ya kufanywa wana.
Amen.
Hatutakubali tena kuendelea kukaa utumwani. Tumeamua sasa tunataka tujitawale.
Amen.
Uwezo tunao, nia tunayo, na nguvu tunayo.
Amen. Amen. Amina.
Lazima tuwe na uhuru wa maamuzi.
Amen.
Niseme neno nikukere kidogo. Niseme neno nikukere kidogo. Ukiona umeajiriwa, na nasema ili baada ya muda uachane na hiyo ajira, maana kuna mtu anakaa kwenye ajira mpaka anazeeka, wanamwambia sasa bwana, mpaka anafia kazini. Si mnajua hao? Anaenda mpaka anafia kazini. Kazi ya watu. Hapana. Hapana.
Amen.
Sema hapana.
Hapana.
Hatutafia kazini kwa watu.
Amen. Amen. Amen.
Hello.
Amen.
Niongeze kero eh? Itakusaidia.
Amen.
Itakusaidia. Ukiwa umeajiriwa, akili yako iko utumwani. Kwa hiyo unatumikishwa kifikra, unatumikishwa kimwili, unatumikishwa kiroho huko. Ndio maana wakisema leo usiende kanisani uende. Huna maamuzi, unaamuliwa.
Amen.
Kwa hiyo unatumikishwa. Angalia wana wa Israeli, wako wanafanya kazi ngumu, lakini ni watumwa, wanaitwa watumwa. Na kwa nini nakukera? Kwa sababu nataka wote mjimiliki.
Amen. Amen.
Kama umekerwa sana usipige makofi, ila kama umekerwa ya kupona piga makofi ya juu.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nawaombea sana watu walioamua kujitawala kabisa.
Amen. Amen.
Nishirikisha chochote unachofanya cha kujitawala. Una biashara yako, una mradi wako, tutaomba mpaka usimame.
Amen.
Sawa sawa, sawa sawa.
Amen. Amen.
Tusiye tukafia kwa watu huko, alafu wanafika mwisho umewatumikia, umewazalishia mamilioni, alafu mwisho anaishia tu kuambia mimi nitatoa jeneza na gari ya kusafiri kama anaenda Mwanza. Kama ni wapa hilo gari basi halina kazi. Umeachaje watoto? Kampuni umeachia, atafaidisha watoto wake. Sisi ni wafalme.
Amen.
Simama tusema mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Yaani ungekuwa unajikubali ungeshasimama sasa huu. Hebu tembea kidogo kifalme. Afu sema mimi ni mfalme. Nenda kawashike watu saba waambie mimi ni mfalme na ninarudisha ufalme wangu.
Shetani apende asipende, tangaza tena kwamba ninarudi kwa nafasi ya ufalme. Haleluya. Nasema tutakuwa watumwa. Sema mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Sema nitamiliki na kutawala.
Nitamiliki na kutawala.
Nakataa kumilikiwa.
Nakataa kumilikiwa.
Nataka kumiliki sasa.
Nataka kumiliki sasa.
Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Sema tena mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Sema tena mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Sema tena mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Sema najikubali.
Najikubali.
Sema tena najikubali.
Najikubali.
Sasa ukiwa umesimama, natoa kanuni, natoa maelekezo.
Amen.
Ikiwepo mimi na wewe.
Amen.
Njoo mzee, njoo. Tukija kanisani tuanze kupigilia zile za chini ya sanduku kabisa.
Amen.
Unaonaje? Ni neema ya kujikubali au unasemaje?
Amen.
Simumpigie makofi. Ngoja niwaambie, mtu asiyejikubali atakubaliwaje? Kwa mfano Nimesema upigilie kile cha ndani ya sanduku kabisa.
Amen.
Tukiingia hapa watu waone ni zaidi ya watu waliotoka benki kuu.
Amen. Amen.
Na wafalme mkiingia hapa, nimesema leo tutabadilishana mpaka kieleweke.
Amen.
Wangapi wanataka mabadiliko?
Amen.
Yanaanza na akili yako kukubali.
Amen.
Ukubali mabadiliko.
Amen.
Ukubali kwamba umekuwa wewe ni mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hata kama una kanguo kamtumba ulikanunua, kanyooshe, usije nako kama umenyang'anyana na ng'ombe.
Amen. Amen.
Alafu utoke useme mimi ni mfalme.
Amen.
Ninayesali kwenye ufalme ulioko Yerusalemu mpya.
Amen.
Ukipita wakuone, wasikuone kama uliyechoka mbaya. Umaridadi unaficha umasikini.
Amen.
Ukiendelea kujikubali, nasema itakuwa tu.
Amen.
Hivi hapa, hebu turudi taratibu, turudi taratibu. Inawezekana waliopaki gari pale wasijulikane, lakini akija mtu anasema sogeza ile gari, hata kuja hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema najikubali.
Najikubali.
Sema tena najikubali.
Najikubali.
Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Nimesema kwa hali yoyote. Sema mimi ni mfalme.
Mimi ni mfalme.
Haya, hebu tufanye maombi haya kabla sienda kwa hili neno. Hebu sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo nimesimama hapa.
Leo Nimesimama hapa.
Kwa ufunuo huu.
Kwa ufunuo huu.
Kwa neno hili.
Kwa neno hili.
Ile akili yangu.
Ile akili yangu.
Iliyotawaliwa.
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 Ewe kuzimu.
Ewe kuzimu.
Uliyeleta giza.
Uliyeleta giza.
La kunitawala.
La kunitawala.
La kunitumikisha.
La kunitumikisha.
Leo.
Leo.
Naondoa giza.
Naondoa giza.
Kwenye akili yangu.
Kwenye akili yangu.
Kwenye kichwa changu.
Kwenye kichwa changu.
Shika kichwa chako, sema naondoa giza.
Naondoa giza.
Naondoa giza.
Naondoa giza.
Navua roho za giza.
Navua roho za giza.
Toka kwenye akili yangu.
Toka kwenye akili yangu.
Toka kwenye fikra.
Toka kwenye fikra.
Toka kwenye mtazamo.
Toka kwenye mawazo yangu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe kuzimu.
Ewe kuzimu.
Uliyenikandamiza.
Uliyenikandamiza.
Ewe elimu.
Ewe elimu.
Uliyeinuka.
Uliyeinuka.
Juu ya elimu ya Mungu.
Juu ya elimu ya Mungu.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Naangusha.
Naangusha.
Elimu.
Elimu.
Iliyoinuka.
Iliyoinuka.
Naangusha.
Naangusha.
Mawazo ya kishetani.
Mawazo Ya kishetani.
Ya kunimiliki.
Ya kunimiliki.
Ya kunitawala.
Ya kunitawala.
Hebu piga hao watawala waliokutumikisha. Piga Farao, piga Farao, achilia mapigo ya hiyo roho ya Farao inayoshindana na kuinuliwa. Unataka kufanya biashara, imepiga biashara yako. Unaanza mradi, inashambulia mradi wako. Piga hiyo roho ya Farao, piga hiyo roho ya Farao, piga hiyo roho ya Farao. Sakarabo yakatoa masaya. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Ewe ufalme, imeandikwa,
Ewe ufalme, Kwenye maisha yangu.
Unayenizuia kutawala, kumiliki, ewe Uzia, nimekamata upanga wa hasira ya Bwana na kukatilia mbali.
Unayenizuia kutawala, kumiliki, ewe Uzia, ninakamata upanga na kukatilia mbali.
Kata huo ufalme wa mizimu yako, wa Uzia, wa wachawi wale waliokandamiza, kata, kata, kata. Kuna mfalme Uzia, kuna mfalme Uzia lazima afe. Herode alipokufa ndio Yesu anarudi Nazareti. Natangaza leo kwa jina la Yesu, rapa rihama rahapa rihapaya sakarabo yakatema sakarabo yakatama sakarabo yamantarabo bobosaya, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza ufalme wako umekombolewa.
Amen.
Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu natangaza ufalme wako umekombolewa.
Amen.
Natangaza utakuwa mbali na kuonewa.
Amen.
Natangaza utakuwa mbali na utumwa.
Amen.
Pokea roho ya kufanywa mwana na mmiliki kwa jina la Yesu. Pokea roho ya kufanywa mwana na mmiliki kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mahali pote ulipo na utangaza ufalme wako ukajulikana.
Amen.
Kuanzia leo nabadilisha mavazi yako, utavaa kifalme kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuanzia leo natangaza ufalme kwa jina la Yesu.
Amen.
Natangaza utawala kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amina kubwa kwa Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya. Naweza ukaketi.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nizungumze juu ya ufalme na mamlaka.
Amen.
Sema ufalme na mamlaka.
Ufalme na mamlaka.
Sema ufalme na mamlaka.
Ufalme na mamlaka.
Somo hili linaendelea, lakini limekuja kumtoa mtu.
Amen.
Nitakuwa nafuatilia baada ya muda nione kina nani ambao wanataka roho ya utumwa. Hao nitadili nao tu. Utamwaibisha Yesu wetu, utaliaibisha kanisa, sitakubali. Nataka watu na ninyi wafanya kazi, mnaofanya kazi, anzeni kujipanga mkiwa kazini.
Amen.
Mshahara hautoshi, mshahara hautoshi. Hata ungepewa milioni kwa mwezi haitoshi. Hata ungepewa milioni 5, angalia matumizi yako ni makubwa. Kuna maisha tunataka kuishi, lakini kutokana na kipato hatuwezi kuishi. Sasa lazima tuanze, anza kidogo kidogo, sawa sawa.
Amen. Amen.
Ukipiga hatua, Mungu ataongeza hatua nyingine.
Amen.
Ninasema mimi ni mwakilishi wa Mungu hapa.
Amen.
Ukitia madhabahuni utamuona Mungu.
Amen.
Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi.
Amen.
Anza kidogo kidogo.
Amen.
Bora upambane na la kwako, nikuumize kichwa, lakini nikisimama na wewe uwe mfalme kwenye ulimwengu.
Amen.
Hello?
Amen.
Usifikiri utaanza kirahisi, lazima uanze katika ugumu. Amen.
Amen.
Unaweza ukafika kazini, wakati mwingine unafanya kazi ile, nenda kanunue hata nguo fulani. Wamama kuwapata utawapata kwenye nguo, hakupi hela ya soda, lakini wewe tafuta nguo mpelekee, atanunua tu.
Amen.
Hata kama alikuwa na bajeti nyingine. Unajua wamama ni raha kwa kweli ukiwahudumia, hata kama unauza nguo zao, wewe tafuta mtindo, hawanaga shida. Akisikia kila kitu 300 utamuona.
Amen.
Na kama aliweka ya kiwanja ataiwahi tu, ngoja nitoe hapo ninunue ile gauni. Lakini sina wewe umebarikiwa.
Amen.
Lakini kama huna inakuwaje? Amen.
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 Wangapi wafalme nauliza tena? Wafalme tu ndio wapige makofi na vigelegele. Wafalme peke yao.
Hallelujah. Hallelujah.
Wafalme peke yao.
Amen.
Nataka nisikie kelele za wafalme.
Amen. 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 Amen.
Wewe unayesoma, usiwaze kwamba nasoma ili nikaajiriwe. Sio sheria ya hapa, sio sheria ya ufalme wetu wa Mungu.
Amen.
Kama ni daktari, soma ujiandae kufungua hospitali yako.
Amen.
Na wewe na wafanyakazi, dokta, wafanyakazi wako wasipungue 50 kwenda juu, ambao wanasema boss, wanakuja kwa adabu. Ukiingia kwenye kampuni yako pale unaanza njooni wote hapa, na usiwabague, waajiri hata Waislamu wawepo huko huko. Lakini saa ya asubuhi ya ibada, ibada iwe moja tu inayoongozwa na mkurugenzi, kwamba wote mlikiri jina la Yesu.
Amen.
Siku nyingine pia sasa nina program maalum kule kanisani kwetu, twendeni. Mkurugenzi asema kuna basi za kampuni hapa, pandeni hapa, twendeni.
Amen. Amen.
Alafu mimi siongeage utani, hata ya kwangu niliyasemea hapa hapa, ya kwangu nimeyasemea huku huku madhabahuni yakatokea.
Amen.
Kwa hiyo ninapokuambia siongei utani, namaanisha.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa napata ushuhuda Tabora jana, ananipigia mchungaji wa kule, anasema neema imeshuka kwenye ile madhabahu. Nilimuombea nikamwambia ninaacha neema nilionayo, naacha kwenye madhabahu hii. Nilitangaza pale, hata RPC kamishna polisi nilitangazia kwamba lazima cheo kipande.
Amen.
Sasa hivi amepita, amenipigia, yuko Moshi, lakini ameniambia akirudi tutaonana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikia, mchungaji yule ananiambia nilipoondoka pale, kwanza watu wamemletea viti, alikuwa hana viti, sasa viti vimekuja.
Amen. Amen. Amen.
Alafu akaniambia amepata neema sasa, kuna watu wamelipa hela ya redio, kwa ameshaanza kipindi cha redio. Ameanza kipindi cha redio. Kwa nini? Kwa sababu aliyemwachia neema naye anahubiriki redio. Kwa hiyo nilicho nacho ndicho nikupacho, kwa jina la Yesu kafanikiwe na kumiliki.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe.
Amen. Amina. Amen.
Ananiambia pia watu wameongezeka. Nilimwachia pia, nilimuundia kwa akambia hii kwaya iwe kwaya.
Yes.
Ananiambia wameanza kwaya na watu wanaongezeka kila siku.
Amen.
Natangaza maongezeko kwenye uchumi wako.
Amen.
Natangaza maongezeko kwenye mradi wako.
Amen.
Natangaza maongezeko kwenye duka lako.
Amina.
Anayeuza samaki ukauze hoteli kubwa kabisa.
Amen.
Anayefanya kigenge akafungua duka kubwa kabisa.
Amen.
Kila mtu apokee maongezeko.
Amen. Amina.
Najua saa ikifika inafika tu.
Yes.
Huu ni muda wa Mungu, anataka watu wake watawale.
Amen.
Sikiliza Mama Abel, wale wanaokupiga vita wewe ndio mtawala wao.
Yes.
Wanapigana kwa sababu ya utawala ulionao.
Amen.
Wanajaribu kushindana, lakini Yeremia 1:19 watashindana nawe lakini hawatashinda.
Yes. Amen.
Watamuona Mungu.
Yes.
Mchungaji, pale ulipo ule ni ufalme. Acha wainuke watakapoinuka, lakini umetoka kwenye ufalme mkuu, mahali Mungu alipo.
Amen.
Lazima ijulikane siku moja.
Amen.
Waliokudharau waje wapige saluti, waseme yuko Mungu, tumpate wapi Mungu kama huyu?
Amen. Amen. Oh yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sema ufalme na mamlaka, ufalme na mamlaka.
Ufalme na mamlaka. Ufalme na mamlaka.
Naomba niseme mambo yafuatayo yanayoleta ufalme wenye mamlaka. Jambo la kwanza linalosababisha mamlaka ya mfalme, maana sio kila mfalme ana mamlaka. Jambo la kwanza linalosababisha wingi wa watu uliopewa. Wingi wa watu uliopewa.
Amen.
Nisikilize vizuri, utanielewa.
Amen.
Nitaishia tu mahali fulani kwa sababu tutaendelea na somo, usijali. Haleluya.
Amen.
Ukiona nimekatikia mahali, uridhike tu. Wingi wa watu uliopewa Unachohitaji ni watu kwenye maisha. Tena unahitaji watu, tunaita msaada wa kimungu, ambao wakija kwako sio wanaokuletea umbea,
Amen.
ni watu wanaokuletea shekeli na namna ya kuinua maisha yako, watu wanaokuja kushauriana namna ya kupanua mradi wako, namna ya kupanuka kiuchumi na hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Hao wambea kaa nao mbali. Sasa unahitaji watu. Unapofungua biashara unahitaji watu.
Amen.
Tunapokuwa hapa nachunga, mimi nahitaji watu.
Amen.
Yaani mimi bila watu kibibilia nimeangamia. Kibibilia nahitaji watu. Thamani ya ufalme wangu ni watu.
Amen.
Aha. Mwambie mwenzako unahitaji watu.
Nahitaji watu.
Mwambie tena unahitaji watu.
Unahitaji watu.
Fungua kitabu cha Mithali 14:28. Ufalme wenye mamlaka unahitaji watu.
Mithali 14:28 Biblia inasema, utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake.
Aha. Utukufu. Aha. Hebu turudie tena.
Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao.
Aha. Aha. Hebu rudia tena.
Utukufu wa mfalme ni wingi wa watu wake, bali uchache wa watu ni uharibifu wa mkuu wao.
Aha. Unaweza ukaelewa ni kipi shetani anapigana nacho Yerusalemu, ni kipi anachokitafuta kwa Shirima. Hataki kuona watu kwa sababu anajua watu ni utukufu wa huduma hii.
Amen.
Kwa hiyo anajaribu kutafuta kila namna awatawanye, anatafuta kila mbinu ahakikishe ameondoa umoja, ameondoa maongezeko yetu. Soma tafsiri nyingine pia, tafsiri nyingine mwenye Biblia, tafsiri fahari inayosema fahari, ndiyo fahari. Tafsiri nyingine inazungumza, ngoja nisome hii tafsiri yangu, ina tafsiri nyingi kidogo hapa. Inasema fahari ya mfalme, sema fahari ya mfalme ni wingi wa watu wake, lakini bila watu mtawala huangamia.
Fahari ya mfalme ni wingi wa watu wake, lakini bila watu tawala huangamia.
Hello, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo mamlaka hii inahitaji watu. Ukiwa ngoja, kuna vitu vinakuja hapa mbele, usiogope. Ili somo litawatoa watu wengi.
Amen.
Usikose ibada yoyote.
Amen.
Kuanzia sasa hivi tunapoongea, usikose ibada yoyote.
Amen.
Neema zinaachiliwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikia, kuna namna utukufu wa Mungu au fahari ya Mungu ikiwa kwako, kile unachofanya kinapata kibali, hata kama unafanya sawa na wengine, lakini kwa sababu umepewa fahari, Mungu amefanya fahari, wewe unaonekana bora kuliko wengine.
Amen. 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 Amen.
Ngoja nirudie. Kuna waimbaji kwa mfano wameinuka, tunasema hawa ni malkia, mwingine anaitwa malkia wa Afrika Mashariki na nini, lakini ukiangalia haimbi sana, ila tu Mungu amemfanya fahari ndani ya watu, wakimsikia tu wanatamani kumsikia.
Amen.
Hello.
Amen.
Kwa hiyo anapewa watu wengi, na simaanishi tu kwamba watu ni hawa tu walioko kanisani. Kitu ambacho nimekuwa nikipambana nacho pia, nipate watu katika mataifa,
Amen.
sio hapa tu. Nashukuru Mungu nimefikia mataifa karibia 40 nina watu,
Amen. Amen.
na naendelea kusaka. Nataka niwe na watu ambao sio ufalme.
Si ufalme?
Amen.
Marekani nina watu 42 wanakutana sehemu moja.
Amen.
Nimepewa wale watu niwaongoze kwenye ibada, na wamebarikiwa na ibada.
Amen.
Wanasema kama inawezekana uje ufungue huduma huku, tunakuelewa.
Amen. Amen. Amen.
Na huko ndiko ilitoka pia kompyuta yangu hii.
Amen.
Hii kompyuta imetoka huko,
Amen.
sadaka imetoka Marekani.
Amina.
Sasa tunapanua wigo. Nisikie mfanyabiashara, usiishie Tanzania. Sisi ni watu wa kimataifa.
Amen.
Hebu ngoja nikuonyeshe ule utajiri ulioko kwenye Isaya 60. Unajua anasema wakati kwa sababu ndio wakati wa Bwana. Ndio wakati wa Bwana.
Amen.
Anasema wafalme watakuja na malkia wakiongozwa. Sasa kama ni wafalme ni wa nchi mbalimbali, kwani si wafalme sio mmoja. Sikia, sikia. Hii Yerusalem
Amen.
mtaona hapa watakuja watawala wa nchi nyingine, watakuja na ndege kuja kushiriki ibada Yerusalemu mpya.
Amen. Amen. Amen.
Hicho ndio kiwango.
Amen.
Tusiishie tu kaja hivi. Tunataka tuone na mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na mawaziri wakija Yerusalemu na ulinzi mkali, wakija kuabudu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Sio vibaya pia tukaona rais wa Kenya, rais wa Malawi, rais wa Zambia anakuja Yerusalemu mpya kuabudu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Hata usiposema amen, nafikiri haitakuwa.
Itakuwa
Aonavyo ndivyo alifanyaje alivyo.
mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yes.
Na Ibrahimu aliambiwa mahali macho yako yatafika nimekupa. Mimi sijaishia mipaka ya Tanzania, nimeenda mpaka kwenye mataifa, maana nimeambiwa nitatoka Yerusalemu, Samaria na hata miisho ya nchi.
Yes. Amen. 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 Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Tuko sawa?
Yes.
Lucy, saluni yako iwarebe na wale wazungu waje.
Amen.
Yaani wengine wanaongea na Kiingereza hapo, hata kama ukijua unasema yes of course, yes of course.
Amen. Amen. Amen.
Haitashindikana, yes of course.
Amen.
Iwe inashindikana hiyo. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme haleluya.
Amen.
Wafalme haleluya.
Amen.
Fahari ya mfalme ni nini? Wingi.
Wa watu wake.
Kwa hiyo kuna watu wamekutenga na watu, kuna wachawi wamekutenga na wateja. Makanisa yetu kwa sababu ni ufalme, ni tofauti na dini, wanajaribu kupiga kanisa lisiongezeke. Unajua nini kinatokea kwenye Kutoka ile sura ya kwanza? Biblia inasema akainuka mfalme asiyemjua Yusufu, akasema na tuwatende hawa watu kwa akili, ili alafu tuingie tuwatumikishe, alafu tuwaue watoto wao, maana wakiongezeka watatuzidi na kututoa kwenye nchi. Na mimi nasema hivi, wale waliokutenda kwa akili, natangaza kiama yao.
Amen.
Yale waliopanga kwako wao watapungua, wewe utaongezeka sana.
Amen.
Kuna watu wamekazana kukuchafua ili usipate watu, utasemwa maneno mengi. Yule anauza ni Freemason, tena nilimkuta asubuhi anafanya, yani ili tu akuharibie. Nasema anayekuharibia aharibikiwe yeye,
Amen.
anayekutangazia mabaya achafuliwe yeye mwenyewe.
Amen.
Mabaya yageuke kwa aliyeyatuma, na wewe uwe salama katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Wafalme haleluya, wafalme haleluya.
Amen. Amen.
Simama kidogo tukaconnect. Kuna mawasiliano yalikatika, kuna namna umekosanishwa na watu.
Kuna namna unakosanishwa na wateja. Unaweza ukashangaa kwa nini washirika hawaji. Kumbe wameshaanza kusema yule mchungaji yule, yule mchungaji yule. Sikia, mtu mmoja alisikia mahubiri akasema aliambiwa hapa pale ilikuwa Freemason, hapafai kabisa pale. Lakini aliposikia mahubiri akasema ngoja ni mbona huyu mtu kama anavyohubiri nasikia linanigusa huko nyumbani. Akaja hapa akajikuta amekuwa mshirika. Alikuwa anakwamishwa, Bwana akamleta. Nasema watu wote waliozuiliwa. Oh, hivi unajua kuna mtu anawaza anasema hivi, nina hela zilizo benki, natafuta mtu mwaminifu, na mwangalia angalia kama hivi yule mlai naona ni mtu wa karibu karibu na wewe, hebu niambie yule mtu ukimpa hela atakuwa mwaminifu? Nataka tu nifanye naye mradi, tufanye pamoja, ausimamie. Asema yule ni tapeli kabisa, yule ukimpa hela, yani nakwambia usijaribu. Wewe hujui chochote, baraka yako imeuliwa nje nje huko. Mngefanya tu kwa mfano, mtu anatoa milioni zake 500, anasema kuna mradi wewe simamia, lakini tunakula pasi pasi, kama ni milioni 100 imepatikana 50 50. Mtu amekuzuilia, anakutenga na watu. Ndicho wanachofanya maadui, ndicho wanachofanya watesi wako, wakijaribu kukutenga na watu. Leo nasema hivi, waliokutenga wakatengwe wao.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Enyi watesi, enyi wachawi mlioingia kwenye ulimwengu wangu, mlioingia kwenye mtandao wangu ili
Enyi wachawi mlioingia kwenye ulimwengu wangu, mlioingia kwenye mtandao wangu ili kuniharibia sifa yangu, kunitangaza kwa mabaya, kunitenga na watu, kunichafulia CV yangu, kwa damu ya Yesu.
kuniharibia sifa yangu, kunitangaza kwa mabaya, kunitenga na watu, kunichafulia CV yangu, kwa damu ya Yesu. Leo nasimama na damu ya Yesu.
Leo nasimama na damu ya Yesu,
Haribu mtandao wa adui zako wanaowasiliana kukuharibia. Kata mitandao, wasielewane wao kwa wao. Kata mitandao yao, piga mtandao wao wa kichawi, piga mtandao wao wa kichawi, piga huo mtandao unaokusema mabaya, kata kwa damu ya Yesu. Wameandaa vikao ili kukuharibia, kata hivyo vikao vyao, batilisha vikao vyao. Rihamankarabako rihamankarababa yakata. Wametenga watu, wamesema duka lako vibaya, wamekusema vibaya, ndio maana upandi cheo pale kazini. Piga kwa damu ya Yesu, kata hiyo mitandao, wasielewane mpaka waje wajieleze kwako. Koramakosaka rabo yakatamasaka rabo yakatererebo kasakara babo yamantarabo. Kata mawasiliano, kata mawasiliano, usemi wao wasielewane, usemi wao wasielewane, usemi wao wasielewane, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ayasema kwa damu ya Yesu, Kila mahali ambapo wameungana, wanaonichafulia, ninawachafulia lugha zao,
kwa damu ya Yesu. Kila mahali ambapo ungana wanaonichafulia, ninawachafulia wenyewe,
nawachafulia usemi, nawachafulia usemi wao kwa wao.
nawachafulia usemi, nawachafulia usemi wao kwa wao,
Sasa utakuwa mvumilivu, utakuwa mvumilivu. Sikiliza, watakuja kukuambia tulikuwa tumekupangia na tulikufanyia hivi. Usiwachukie, mshukuru Mungu. Wale wote waliopanga watageukana, watakuja. Kila mtu kwa muda wake asema mimi nilikuwa nimeshiriki, nisamehe. Lazima iwe hivyo. Kwa hiyo watakapokuja usiwachukie, wasamehe, waache. Amen. Ayasema kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya kifalme ninatiisha kila mahali walipokuwa wananisema, wananiinukia kwa mabaya, ninaamuru sasa waje wenyewe, wajisalimishe, kila mtu kwa namna yake, aje aseme alichofanya juu yangu, nami nitawasamehe, ili ijulikane kwamba nimetawala.
na kwa mamlaka ya kifalme. Walipokuwa wamenisema wananiinukia kwa mabaya, ninaamuru sasa waje wenyewe, wajisalimishe, kila mtu kwa namna yake, aje aseme alichofanya juu yangu, nami nitawasamehe, ili ijulikane kwamba nimetawala.
Kila aliyeniinukia, imeandikwa.
Aliyeniinukia, Imeandikwa, watanionyesha maungo yao, adui watanionyesha maungo yao, nitawajua.
Watanionyesha maungo yao, adui zangu tanionyesha maungo yenu, nitawajua. Na wale waliojificha, wanaojifanya marafiki, kumbe ni wasaliti, waje waziwazi, waje waseme, wafunue kama Anania na Safira walivyofunuka mbele ya Petro, ndivyo itakavyokuwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Na wale waliojificha, wanaojifanya marafiki, kumbe ni wasaliti, waje waziwazi, waziwazi, wafunue kama Anania na Safira walivyofunuka mbele ya Petro, ndivyo itakavyokuwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Piga makofi kama umeamini.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Nataka nisikie tena vigelegele na makofi.
Amen, amen, amen.
Inua mikono yako juu, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba muunganiko, ninajiunganisha kila mawasiliano yaliyokatika, yawe ni ya kwangu na mbingu, ya kwangu na mbingu.
Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaomba muunganiko, ninajiunganisha kila mawasiliano yaliyokatika yawe ni ya kwangu na mbingu, ya kwangu na mbingu.
Najiunganisha leo na yale mawasiliano yaliyokatika kati yangu na watu, leo nayaunganisha.
Najiunganisha leo na yale mawasiliano yaliyokatika kati yangu na watu leo nayaunganisha.
Ee Yesu, niunganishe tena, niunganishe tena.
Ee Yesu, niunganishe tena, niunganishe tena.
Hebu muombe Mungu kwa ajili ya mawasiliano yako yakae sawa. Mtandao uliokatika, mtandao uliokatika, kuna network zimehama mahali ambazo zinakufanya una mawasiliano mazuri na majirani, una mawasiliano mazuri kwenye familia, una mawasiliano mazuri na ndugu, una mawasiliano mazuri na bosi. Kuna network imekatwa baina ya mawasiliano, lugha yenu, lugha yetu, rika makasaka rapa yakatamasaka. Endelea kuomba Bwana kupitia Roho Mtakatifu. Pokea, ingia tena kwenye system, ingia tena kwenye system, pitia Roho Mtakatifu, ingia tena kwenye system, ingia tena kwenye system, pitia Roho Mtakatifu, ingia tena kwenye system. Pale palipo katika, kuna mawasiliano kwa njia ya maombi yamekatika. Ninasikia nguvu ya maombi inakuja hapa, rapa kusaka rapa. Inua mikono yako. Kuna watu wanajazwa maombi hapa, kuna watu wanajazwa maombi hapa, kuna nguvu ya maombi inaachiliwa, nguvu ya mawasiliano na Baba yako wa mbinguni. Rika pariakusa yakatamasaka. Bwana anaweka lugha moja, rika makoria, mawasiliano ndani ya kanisa, mawasiliano ndani ya kila mmoja. Rika makosa kalababa, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea mtandao uliokatika. Rika payasaka ya mantoria baba, kuna watu ulitengwa nao, Bwana anakuunganisha nao, wale waliotengwa nawe wenye msaada wako, network zilikatika, leo unaunganishwa na watu ambao ni msaada wako. Rika makosa karababo bobos. Inua mikono yako niombe. Kuna nguvu hapa, kuna nguvu hapa. Rama kosakarabo yakatamasaka Erebosa yamanda, inua mikono yako ishara ya kusarenda. Rima kosaya, nguvu za Mungu za kuja mpaka hapo nyuma, kila mahali nguvu ya Mungu inaunganisha. Bwana na kukonekte, Bwana na kuunganisha. Oh, wakati huu unaenda kupokea watu wema wanaunganishwa kwa maisha yako. Rikikiriamanda rapakoria, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu uliyetuunganisha, mwenye kuweka lugha moja. Rapakosaya, pokea hiyo nguvu ya mawasiliano, pokea nguvu ya mawasiliano, pokea nguvu ya mawasiliano, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya mawasiliano. Riha makosaka rapoka yakatama saka rapo yakatama saka rapo yakatama sikiria yehesekete baksa riamanto rapo bosaya. Pokea maombi tena, pokea mawasiliano tena, pokea mawasiliano tena. Mbingu zako na zifunguke, mbingu zako na zifunguke. Bwana apanue wigo wako. Natamka kwa wale wafanyabiashara, Bwana apanue wigo wako. Pokea watu, pokea watu, pokea watu, pokea watu, pokea watu, wale watumishi, pokea washirika, pokea washirika walio na msaada kwenye huduma rapa kusaya, wale watu wenye vipaji vyao, wenye kazi zao ambao hawajapata kwenye fani zao, pokea watu imasaka, wafadhili wanakuja kwenye maisha yako, watu watakao sapoti maono yaliyo ndani yako. Korama kusaka yakatamasaya. Kama unaweza kunena kwa lugha, unasikia kunena kwa lugha, wewe nena kwa lugha, chochote unachosikia Bwana anaweka maneno kinywani mwako. Rikabayasaka yakatererebosaya, nikupa nafasi, nena kwa lugha, omba, shukuru Bwana. Rikamasaka raba, natangaza leo ufalme wako hautakuwa na Natangaza leo kila utakaloamuru litafanikiwa kwa sababu ya nguvu ya ufalme inayotawala ndani yako. Natangaza miradi yako ikafunguliwa. Natangaza ile biashara iliyokuwa imekufa, natangaza ufufuo mandora bobosaya. Natangaza huduma iliyoshambuliwa, iliyomilikiwa leo, pokea mawasiliano ya Masaka. Bwana akuunganishe na watu watakao kusapoti, watakao kusapoti. Pokea nguvu leo, pokea mawasiliano leo, pokea mawasiliano leo. Nasimama kwa mamlaka nikivunja kile kiambazo cha kati kinachokutenga na watu, kinachokutenga na watu, kilichoweka uadui. Natangaza leo maadui wote, riha pasa yaha papa yaha kata riha papa yaha manga barekatamasha ngeremasakarabobobosa yakateherebokosakarabo. Mwambie Bwana akupe marafiki wema. Fungua kinywa chako, Bwana akupe marafiki wema, marafiki wa baraka, marafiki wale ambao biashara ilikuwa imezorota, sasa ukafanya biashara isiyo kawaida. Pokea wateja wengi. Natangaza maongezeko kwenye kila unachofanya sasa katika jina la Yesu. Natangaza maongezeko kwenye huduma yako sasa katika jina la Yesu. Natangaza maongezeko kwenye mradi wako sasa katika jina la Yesu. Natangaza maongezeko kwenye uzao wa tumbo lako. Natangaza maongezeko kwenye shamba lako. Natangaza maongezeko kwenye mifugo yako. Natangaza maongezeko kwenye kufikiri kwako. Natangaza maongezeko katika yale yote unayoyatenda. Kielimu watoto wakaongezeka, kimaisha ukaongezeka, kipesa ikaongezeka. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Pokea mali nyingi kwa damu ya Yesu. Bwana akuipandishe kubwa, kaongezeke nyumba zako, ikaongezeke nyumba zako, ikaongezeke fedha yako, yakaongezeke mazao ya haki yako. Natangaza leo kwamba nguvu ya kujitawala iwe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Natangaza kukutoa utumwani. Waliokuzuia leo wanaachia kwa damu ya Yesu. Natamka damu ya Pasaka ikakukomboe kuanzia leo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina kubwa. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba kila mtu mwenye aweke mkono kifuani na kulia inua juu. Jambo lolote. Muda wangu umeisha sasa, ni leo sitapita kina tutachelewa, lakini tutaendelea na pointi ya pili na ya tatu, mamlaka ya mfalme. Ya kwanza nasema wingi wa watu walio nao. Baba, ninaleta watoto wako. Kuna mtu pia unaumwa shingo upande wa nyuma, lakini pia kwenye mabega, uweza shika mabega yako, Yesu akuponye. Na kwenye shingo unaona kama inachoma, kama vile kuna mtu anakuumiza, shika hiyo shingo, Bwana atakuponya sasa hivi. Na shida yoyote ulionayo, bali na hiyo, Bwana yuko hapa kukuponya. Lakini shingo, bega, nimeona ikifanya ikiwa na shida. Lakini pia naona wengine mna shida kwenye kichwa, unasikia kichwa, Wamasai wanasema kinawanga. Shika hicho kichwa na mkono mmoja, inua juu, ili Mungu anapokuponya afanye. Na kama ni mwili mzima unaumwa, shika mkono mmoja moyoni na kifuani na wa kulia inua juu. Na saa hii, sio kesho, sio baadaye, amini, mkono wa Mungu si mfupi. Katika jina la Yesu, endelea kumweleza Mungu jambo lako ambalo umeinua mkono kwa ajili yake, na mimi nikiwa naomba. Baba wa mbingu na nchi, mimi umenipa nafasi ya kusimama na watoto wako kwa nyakati hizi na majira haya, na ulikuwa na kusudi ambalo liliandaa, na hawa waliokuja ibada leo, kuna mpango kamili ambao umeuandaa, e Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ukawapa kuwepo. Sasa e Mungu wa mbingu na nchi, kwa heshima ulionipa, kwa nafasi ulionipa, kwa ufalme ulioweka ndani yangu, na neno la mfalme ni sheria, ninatambua haki yangu hiyo, ninatamka sheria hii ya kwamba yeyote ambaye ana shida Iliyokaa kwake muda mrefu, natamka kufuta hiyo sheria kandamizi, natamka kufuta hiyo sheria kandamizi, natamka kufuta hiyo sheria kandamizi, hiyo sheria ya magonjwa naifuta, sheria ya umaskini naifuta, sheria ya ufukara naifuta kwa damu ya Yesu. Hiyo sheria inayojaribu kumrudisha nyuma, nasema yeyote aliyeanza biashara na anayeanza biashara, hakuna atakayeishia njiani, wote wakafanya na kujisimamia, na hata wale walioajiriwa watakaochukua hatua nao kuanza cha kufanya. Bwana, ukafanikishe zaidi hiki wanachoenda kufanya. Natamka kwa jina la Yesu, kila mtu aliyekamatwa kinyume, natamka neema, natamka neema ya maongezeko, neema ya maongezeko, neema ya maongezeko. Usiye na kazi, pokea kazi. Usiye na mume, pokea mume wako. Uliyekuwa unaomba muda mrefu na hujapata, pokea. Natamka uzima, nguvu za giza toka kwa mtoto huyo, maroho za magonjwa toka kwa damu ya Yesu, ufukara, umaskini toka kwa damu ya Yesu, nguvu za kipepo nazing'oa na kusababisha, na piga majeshi ya pepo wabaya, falme za giza naziangusha na kuziharibu kwa damu ya Yesu. Ewe nguvu ya kuzimu, toka! Diana, njoo. Watumishi, naomba mzingire yatoke salama. Njoo, zunguke. Baba yetu uliye mbinguni, Mungu wetu twakuabudu, twaungana na maserafi, makerubi twakuabudu. Baba yetu uliye mbinguni, kuabudu, twaungana na maserafi, makerubi twakuabudu. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Wewe ni Baba. Oh, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. Simama hapo. Baba, wewe ni Baba. Sara yuko wapi? Sara mahali ulipo. Oh, wewe ni Baba, wewe. Hakutakuweko aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Kama tuja mzito, kuna maombi lazima tuyafanye hapa, na uko mahali njoo. Nataka tuombe kwa ajili ya watu hawa wenye mashambulizi kwenye uzao wa tumbo. Rikitaya sama rimandoria babobobo rikitia mandara bobobo. Inueni mikono yenu rikitia mandara bobo katika na nyinyi elekezeni mikono huku rikamantoria babobobo. Tunatamka ulinzi, tunatamka ulinzi, tunatamka ulinzi, tunatamka ulinzi. Nguvu za giza, roho za umwagaji damu tunazikemea, tunaziangusha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu inayoshambulia uzao na kemea nguvu za giza zinazoshambulia wale wanaotaka kunywa damu ya watoto wa Mungu, piga kila ufalme, piga kila madhabahu ya giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka leo ukafichwe na mtoto huyo akafichwe kwa damu ya Yesu. Kila roho nyemelezi inayonyemelea wazaliwa wa kwanza, piga kila uharibifu, piga kila nguvu ya giza, piga Uzao wako, pinga, pinga kila uharibifu, ria makosakarabo, achia tumbo lake, achia uzao wa tumbo lake, ramakosakarababa yakatababababa baba yakatababosa, funguka kwa damu Yesu, funguka kwa damu Yesu. Natamka ulinzi, natamka ulinzi, natamka ulinzi, nakataa mauti kwako, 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 nakataa mauti kwako. Mauti imefutwa kwa damu ya Yesu. Kuharibu mimba kumefutwa, mauti imefutwa. Hakuna ulemavu, hakuna operation, hakuna kuchoka, hakuna kushindwa. Kwa damu ya Yesu nimekuficha leo kutoka madhabahu hii, natangaza kufichwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, natamka neema kwa watoto wako, natamka neema kwa watoto wako. Kama unataka mtoto na hujampata, shika tumbo lako. Kuanzia leo Bwana anafanya kitu. Kama unataka kupata mtoto na umeshindwa kupata, lakini uhakikishe uko na mume wako, hakuna forgery hapa. Uhakikishe ni mtoto halali kwenye ndoa. Shika tumbo lako, nitamke leo kuna neema pia ya watoto. Lakini pia kama uliwahi kabla ya kuzaa watoto uliowazaa uliharibu mimba ya kwanza, shika tumbo lako. Kuna mlango wa mauti unatembea kwenye tumbo lako, shika tumbo. Kama mtoto wa kwanza alikufa, wa pili ndio akaendelea, shika tumbo lako kwa jina la Yesu. Na wewe unayetaka mtoto, katika jina la Yesu nasimama na damu ya Yesu, natangaza neema ya watoto, neema ya uzao, neema ya mapacha wa kike na wa kiume. Natamka watoto wenye akili, natamka neema ya watumishi wakazaliwa kwenye haya matumbo ya watoto ambao wametaka kupata watoto. Ni saa hii tena ninatangaza, pokea mapacha unayetaka mapacha, pokea watoto. Na wewe ambaye mimba iliharibika, wewe mtoto wa kwanza aliharibika, natangaza kufunga huo mlango wa uharibifu, usifuatilie uzao wako kwa jina la Yesu. Kila tatizo, kila ugonjwa, uvimbe kwenye kizazi, yeyuka tangu sasa kwa jina la Yesu. Maumivu ya kifua toka kwa jina la Yesu. Maumivu ya kifua toka kwa jina la Yesu. Maumivu ya sikio toka kwa damu ya Yesu. Ewe shida iliyokaa kwa masikio, achia masikio yake, achia masikio yake kwa damu ya Yesu. Maumivu ya miguu toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya mikono toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Funguka tangu sasa katika jina la Yesu. Maumivu ya macho, maumivu ya kichwa, pokea uzima, pokea uzima. Wewe unaumwa mgongo, pokea uponyaji kwenye mgongo wako kwa jina la Yesu. Bwana akuponye kuanzia utosi wako mpaka unyayo wako. Pokea uponyaji, pokea uzima wa kudumu. Ninatangaza uzima, natangaza neema, natangaza kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kila mwenye uhai aseme amen. Makofi kwa Yesu. Kaa dakika moja. Haleluya. Yes. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wamebarikiwa? Tumpe Yesu makofi. Nimeacha mengine tutaendelea. Amen. Kila ulichopata kitunze, sehemu nyingine tutaendelea nayo wakati ujao. Amen. Amen. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Warumi anasema watamsikieje pasipo mhubiri, na wataendaje bila kupelekwa? Nilimwambia mchungaji asubiri, tumekuwa naye ametumia gharama, tumeenda Tabora na wapi huko na tumerudi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imempasa yeye aliye na nguvu autoe udhaifu asiye na nguvu. Unaweza ile kanisa ni dogo, bado halijajisimamia sana.
Na kwa sababu yuko hapa kwa ndugu zake, itakosa kumsafirisha. Tumwambie nenda salama kesho, kafanye kazi ya Bwana. Useme amen kama unaweza ukamsafirisha. Ninyi si wafalme? Wafalme wanaokujikubali useme amen. Leo utakuja kuielewa kwa somo linalofuata. Kipengele kinachofuata ni cha muhimu sana. Mwambie mwenzako Jumapili usikose. Mwambie ukikosa hutakuwa umekamilisha ya leo. Amen. Kwa hiyo ninaomba chombo kiwekwe, alafu tutampa support kidogo.
Bwana Mfalme wa wafalume, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa neema hii kubwa. Asante Bwana, tangu mwanzo wa ibada tulipoanza ibada mahali hapa, wewe ulikuwa pamoja nasi e Bwana katika kipindi cha maombi. Mfalme wangu amani, ukawa na watoto wako katika kipindi kile cha sifa, kipindi cha kuabudu, kipindi cha neno, pia tumeuona mkono wako e Bwana. Asante kwa mafuta ulioachilia kwa mtumishi wako e Baba yetu wa mbinguni, na asante kwa ajili ya kila mmoja aliyesikia maneno yako matamu, na asante kwa ajili ya kutufungua e Bwana. Ni wakati mwingine mzuri pia Bwana, watoto wako wamekuja na sadaka za dhabihu mikononi mwako e Bwana, kwa ajili ya sadaka ya upendo ya kutusafirisha watumishi wako, na wamefanya hivyo mara nyingi katika madhabahu hii e Bwana. Hawakuniacha peke yangu, kama vile ambavyo Mungu kwa upande wangu na usivyoniacha wala kunipungukia. Naomba Bwana akutana na watu hawa kwa namna ya kipekee, maana sijui niseme nini mbele zako. Wabariki waingiapo na watokapo. Mfalme wangu amani, wabariki mashambani na mjini, bariki vyanzo vya mapato yao katika jina la Yesu, amen.